Mitano tena kweli, otano kwa mama, mitano kweli, Arusha kweli, o kweli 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 Arusha.
Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu, rais wetu na kamati kuu kwa kupitisha majina yetu na hatimaye kuja kupigiwa kura siku ya leo. Niwashukuru viongozi wetu wa mkoa kwa weledi, umahiri na kutuongoza vyema mpaka tukafikia matokeo tuliyoyapata usiku wa leo. Kipekee niwashukuru wajumbe wote kwa kutimiza wajibu wenu. Mimi binafsi nasema asanteni, niahidi kwamba mmenitwika mzigo mkubwa, mmeniheshimisha, mmenipa kura za heshima. Niwaahidi kwamba nitatumika pale nitakapohitajika. La kwangu moja la mwisho ambalo wenzangu pia wamesema, naomba tukumbuke kwamba rais wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani kwa mujibu wa katiba. Ni sasa ambavyo sisi wanawake wenzake tutaenda kumheshimisha kwa kwenda kumpigia kura ndani ya boksi la kura. Hivyo basi ni wajibu wetu tutoke, tukapambane, tukamsemee ili aweze kupata kura za kishindo. Mkuu wetu wa mkoa amesema Arusha tunaweza kuongoza. Hivyo basi kauli yake tuishike, tuende tukatumike.
Oye! UWT moto moto. Waheshimiwa meza kuu, nawashukuru sana kwa usimamizi mzuri wa uchaguzi huu. Lakini pia niendelee kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniteua kuwa miongoni mwa wagombea siku ya leo. Vile vile niwashukuru sana waheshimiwa wajumbe kwa kura zenu mlizonipa. Nawashukuru sana kwa kweli, na nawaahidi sitaacha kuwa mwema kwenu, na popote mtaponihitaji mwasiliane na mimi, na sitaacha kuwatumia message ambazo nilikuwa natumia kila siku. Sitaacha kuzunguka manyumbani kwenu kujua mnaendeleaje. Sitaacha kuwapa salamu kila siku. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naombeni uchaguzi ujao tushikamane wote kumtafutia kura rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele katika mkoa wangu wa Arusha kama ilivyo kawaida yangu kumtafutia kura Mheshimiwa Rais. Asanteni sana na usiku mwema.
CCM oye! Wakina mama na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Basi niungane na wenzangu waliotangulia kusimama hapa, ni washukuru meza kuu, nimshukuru mwenyekiti wetu wa UWT, mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo umesimamia hili zoezi kwa hali ya transparency, bila kusahau vikao vyote vilivyotangulia kutupitisha mpaka na kufika hapa. Tunaelewa uchaguzi ni process, tulipita process zile za mwanzo, tunamshukuru Mungu. Hata hapa tulipofika bado tunaendelea kumshukuru Mungu. Kingine niungane na wale wenzangu waliotangulia kwamba Mungu akitupa neema ya uzima tutaendelea kukijenga chama na kushiriki kazi ambayo iko mbele yetu ya kumtafutia Mama Samia kura. Niseme tu wanawake wenzangu, tafiti zinaonyesha kwamba wapiga kura wengi ni wanawake, na kwa sababu safari hii tunataka tukamheshimishe mama, basi tukahamasishane kumwombea kura. Baada ya kusema hayo, na washukuru wajumbe wote kwa kura mlizonipa, ni za heshima kubwa, na washukuru sana, na tutaendelea kushirikiana kwenye mambo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, Mungu awasafirishe salama, mrudi salama kule mnako kwenda.
CCM oye! UWT safi! Akina mama kipekee ni washukuru meza kuu. Pili ni washukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu maalum wa UWT mkoa. Nimefarijika kwa ushindi mlionipatia. Napenda niwaahidi kwamba nitakuwa na nyinyi bega kwa bega, lakini natambua kwamba kuna chaguzi ambazo zinaendelea mbele yetu, chaguzi za wabunge wa majimbo, chaguzi za kumtafutia rais wetu kura. Niwaahidi nitakuwa pamoja katika kufanya hizo kampeni, kila wilaya nitapita, lakini pia Niwaambie kwamba sitawaangusha. Mmeniheshimisha na waahidi nitaendelea kuwa mnyenyekevu kwa kina mama hawa na nitakuwa bega kwa bega na nyie, na Mungu awabariki sana.
Ninaomba nichukue nafasi hii kwanza kipekee zaidi nishukuru tena kwa mara ya pili kamati kuu ambayo iliweza kupitisha majina yetu na kutuamini ili tuje na nyinyi muweze kutuona na kutusikiliza tunawezaje kutoa mchango wetu kwenye chama chetu. Namshukuru sana mwenyekiti wetu Mama Samia pamoja na timu yake kwa kutuamini sisi sote na mimi nikiwemo. Pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wetu wa UWT mkoa pamoja na viongozi wote katika ngazi ya mkoa kwa jinsi ambavyo mmeendesha siku hii ya leo. Ninatambua ilikuwa ni ndefu na ni ngumu kidogo kwa sababu kuwasimamia watu 8 ambao walikuwa kila mmoja anafikiri. Hongereni sana na ninasema asante sana. Lakini la tatu, naomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru kakaangu, mdogo wangu Mheshimiwa Kenan kwa kutuongoza vema na kusimama imara. Hata pale ambapo alituona wakina mama tumechoka, alituchangamsha kwa kutuimbia nyimbo za kanisani, za mtaani, za kila aina, na tukakiona kipaji chake. Tunasema asante sana mheshimiwa, na sisi tumejifunza, maana huko tunakotoka ni viongozi. Tunaposimamia kazi kama hizi tusivae kikazi zaidi, kuna wakati tuchangamshe kwa kufanya vitu ulivyotuonyesha. Asante sana. Mwisho naomba pia nishukuru, nirudi tena sasa kwa wajumbe. Wajumbe mimi nawashukuru wote kwa umoja wenu. Kwanza kwa utayari wenu wa kutusikiliza. Mmetusikiliza wote bila kutubagua, na pia mkatumia haki yenu ya kikatiba kupiga hizi kura. Mimi nasema asanteni sana. Kama kiongozi nilioko kwenye ngazi ya kitaifa, kwenye majukumu mengine, ninasema nimewapenda, nimewafurahia na ninatarajia nitawaona tena kwenye majukumu mengine ya chama kama ambavyo tumetangaziwa. Asante sana.
Kina mama safi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT, viongozi wote mlioko meza kuu, kiongozwa na mkuu wa mkoa wetu aliyekuwa msimamizi, natanguliza shukrani zangu zote za dhati kwa zoezi zima limeenda vizuri. Kina mama, mimi bado ni mtoto wenu. Ninashukuru kwa hatua zote nilizopita na nyie toka tumeanza mpaka tumefika hapa. Mimi naendelea kuwashukuru kwa sababu mmenipa kile ambacho kinastahili, na nitaendelea kushirikiana nanyi kwa upendo na ushirikiano kwa hatua zote ambazo tutaelekezwa na chama. Nawaomba tuendelee kushikamana na kukipambania chama chetu. Tuko hapa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kwenye uchaguzi. Nitaomba wilaya yoyote ambayo itakuwa na kampeni nialike, nitakuja kushiriki ili kuweza kukipa nguvu chama na kukijenga chama kwa pamoja. Nawashukuru na nawatakia usiku mwema.